Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu, mwezi mwema, mwezi wenye fadhila nyingi sana. Hata vipato vyake katika matendo vinaongezeka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Kila mmoja kati yetu ajitahidi kufanya jema analoliweza kwa udogo wake, ukati wake na ukubwa wake. Unaweza uwezo wa kufanya kwa shilingi 50, basi endelea na shilingi 50 mpaka Ramadhan. Una uwezo wa kufanya shilingi 100, endelea nayo mpaka Ramadhan kuisha. Una uwezo wa 200 au mpaka jero, buku, buku mbili, buku tano mpaka buku 10 au Msimbazi kwa lugha nyingine, endelea kufanya. Una uwezo mwezi mzima wa Ramadhan kumsalia Mtume kwa wingi sana, basi fanya hivyo. Unaweza kupanga mwenyewe uradi wako, labda kwa siku nitamsalia Mtume sala sallam mara 10, adhuhuri mara 10, alasiri mara 10, magharibi mara 10, ishai mara 10, alfajiri mara 10. Panga namna hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kufanya ibadati zile za sunna, fanya hivyo kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja alimuona Bilal, akamwambia, ya Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, hebu niambie ni amali gani ambayo wewe umeifanya katika Uislamu. Bilali akamwambia, ma amiltu amala arjan indi, hakuna amali nimeifanya mimi kubwa sana isipokuwa min anni ma tawaddatu wudu'an fi sa'ati min laili au nahari, kila nilipotawadha asubuhi au mchana, illa sallaitu bihi rak'atayn, nilikuwa nikisali rakaa mbili. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Bilal, sami'tu daffana alayka fil janna, nimesikia sauti ya viatu vyako peponi. Nini kilichomfanya Bilal mpaka akasikika peponi? Ni kwa sababu rakaa mbili za udhu tu, ambazo kwa kina mama kulingana na mazingira yenu rahisi sana sana sana. Kila unapotawadha unasali rakaa mbili, sali rak'ataini sunnatul wudhu lillahi ta'ala. Ukimaliza nyosha mikono yako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza katika adabu ya dua tumefundishwa hatutakiwi kuomba dua mpaka tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, kisha tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua ambayo haina salatu ala nabii ni dua ambayo haina baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أنا صنعة أوجدتها يا.